Finally guys, Prophet Peter K have been arrested. And guys, mnajua like 1.5 week ago Pastor Peter K aliambiwa ajisalimishe kwa mikono ya polisi ama kwa mikono ya serikali na akakataa. So after kukataa, juzi ndio kukaambiwa ama ripoti ikatoka kuwa he is now wanted, as in alikuwa amejificha, alikuwa anatafutwa na serikali, but today nakwambia leo atalala ndani. Guys, Pastor Peter K have been arrested. Na guys, najua wengi wenu mmekuwa mkifuatilia hii story cause for like 2 weeks hii story imekuwa ikitrend sana kwa mtandao, such that watu wenye walikuwa wanatafuta haki wakaenda mpaka kwa church ya Prophet Peter K na wa vitu zikaibiwa, yani waka occupy and mambo haikuonekana ikiwa mazuri. So maybe kwa mtu mwenye anafuatilia for the first time, Prophet Peter K amekuwa ni mtu mwenye anajulikana sana, especially most of the time utamuona na Kikuyu gospel artist famous, wenye wako famous hapa Kenya. Pia ni pasta mkubwa sana mwenye anajulikana hapa nchini Kenya. So Pastor Peter K amekuwa akihubiri and inasemekana kuwa alikuwa Nakuru akihubiri Nakuru, alikuwa na church Nakuru, but after kujulikana zile tabia zake, like sasa zenye saa hizi zimefanya ashikwe, hizo ni tabia za kulala ama kushika wanaume, kuwa sodomize, okay? So hizo tabia ndio zilifanya akafukuzwa Nakuru. And after kufukuzwa Nakuru alikuja Nairobi where alifikiria hakuna mtu anamjua, akafungua kanisa, lakini hakukoma ile tabia. Alikuwa anatoka hapa anaenda Nakuru, anachukua wanaume, anawadanganya. Like kuna this man, this guy anaitwa Kiarie. I hope wengi wenu mmesikia story yake cause yani it have been trending. Kiarie alisema kuwa huyu pastor alikuwa anambeba na tuktuk, but siku moja akamuita akamwambia, nataka ukuje ubebe washirika wangu, but akamwambia sina tuktuk, maybe naweza nikakutafutia tuktuk ya mtu mwingine. So okay, akamwambia akuja, hata kuna kitu nataka to discuss na wewe. So kwenda pale ndio wakanunua drinks na wakaanza kukunywa. After some time ndio watu wengine waliwajoin. So ule pastor, ule Prophet Peter K akaambia huyu Kiarie, this guy, waingie kwa kavan kenye kalikuja nao marafiki wao, na kuingia kwa ile van ndio akamfanyia huo unyama. Alimwekea, tunasemanga mchele, alimwekea dawa kwa kinywaji, and that's when alipata nafasi ya kumrape ama ya kumnajisi this guy. So guys, kando na huyo sasa huyo ni mwenye sasa tumejua mmoja Kiarie. Kuna this other guy wa Duthi anaitwa alikuwa anaitwa nani? Anaitwa James. Kuna this guy mwenye inasemekananga ama mwenye nimesikia yeye anakuanga mkubwa wa Christian Church ya watu wa pikipiki hapa nchini Kenya. Pia na yeye alitokezea, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutokezea, akasema kuwa huyu pastor alimnajisi ama alimrape vibaya sana such that amekuwa akitumia Pampers, okay? So na hiyo story ika trend, ndio naye Kiarie akatokezea. And guys, saa hizi nasikia kuna kijana mwingine mdogo pia ametokezea. And saa hizi huyu Prophet Peter K ameshikwa wakiwa na ule kijana inasemekana kuwa ni bibi yake. Okay? So sijui kama wataenda wafanyiwe, waangaliwe kama kuna kashinda huko ama wamekuwa wakifanya nini, but you know, I know, najua polisi wetu lazima wata confirm, Ama maybe hata wameconfirm tayari, and now We hope to see the justice because guys, unaona hivyo huyo pastor anafanya. That means hata vijana wadogo huwa anawachukua na wanawafanyia hivyo, ilhali wazazi wao wamemwaminia watoto wao. Mzazi amechukua mtoto amempeleka kanisa ndio at least afunzwe tabia nzuri, afunzwe kukaa na watu vizuri, kurespect watu na kurespect pia mwili yake. But ule pastor anachukua watoto wa wenyewe na kuwafunza mambo yenye hata haiendani na dini hata kidogo. So guys, it's a very very sad thing, and for us we just want to see the justice. I hope hatashikwa venye watu wanashikangwa na kutoka hapo story yao inasahaulika, like after some days anatoka na that is it. Si mnajua tu Kenya, si mnajua tu Kenya venye iko. After sometimes huo mtu ametoka and you'll never hear about that person again. Yeye anaenda na anaanza kufanya mambo zake. So I hope justice itafanyika. And guys, I'm like, mbona alikuwa anajificha? Okay, kama alikuwa anajua ako innocent, kama alikuwa anajua hakufanya ile kitu, angejipeleka kwa mikono ya serikali na aseme kuwa yeye hakufanya ile kitendo. And guys, unajua kitu yenye ilifanya ni believe, mlisikia that guy Kiarie akisema kuna state yenye alifika ye mwenyewe hana pesa hadi za kununua hizo pampers za kuvaa. Sasa chenye alifanya alikuwa anampigia huyu pastor simu kumwambia ampatie pesa za kununua diapers. Imagine, anampigia simu ati pastor nisaidie, cause yeye ndio anajua chenye alifanya. Ilhali hospitali imenyamaza tu hivyo na watu wenye wako na OB wamenyamaza tu hivyo, na pastor ako huku anajulikana kabisa ati huo pastor anakuanga mahali fulani, anahubiri mahali fulani, ukimtaka each and every Sunday unaweza mpata. Okay, but serikali yetu haikufanya hivyo. But today we are at least, we are proud, we are happy and are hoping justice ipatikane, ndio watu wengine wenye wanafanya watoto wa wenyewe mambo kama yale pia wachukuliwe hatua na pia wajue one day one time watajulikana. Mapasta saizi kuna mapasta wengi sana wa uongo wenye wanatumia watoto wa wenyewe vibaya. So and guys, sijui kama mulisikia ile video. Hiyo video ndio ilifanya niamini kabisa this man is a gay. Mnakumbuka ile time yenye huyu mwanaume walikuwa kwa gari, alafu alikuwa live, alafu kuna mtu mwingine alikuwa na mrecord venye tu unaonanga watu wako live, una record kitu yenye wanafanya. So hiyo record mwenye alikuwa na record ni kama alikuwa ametumwa, because you know mambo zingine yani zinakuanga very very sensitive. So huyu pastor kuna mtu mwenye alikuwa anabeba hapo akasema mi siwezi kula matako inakaa ya Brayo, na pastor ako hapo. Unajua pastor alisema nini? Unajua nilikuwa live. Alistuka akamwambia, unajua nilikuwa live. Imagine. Unajua nilikuwa live. So guys, yani it's very very bad. So this pastor, acheni aface the law and justice ifanyike at least, au wanaume pia wao wa feel Kenya kuna sheria, 'cause isipofanyika ya hawa guys, kutakuwa kubaya, kutakuwa kubaya zaidi, na kila mtu atakuwa anafanya ile kitu yenye anataka against watu wengine. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana. Thank you so much to the police, 'cause we guys, at least saizi tunaona sheria inafanya kazi. So big up, big up sana. So nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye, take care.